Uliniona toka mbali.
Kwake Mungu, kwake Mungu, tazama mimi kanijalia karama ya kuimba.
Moyo wangu tayari umezimika, siku zangu zimekoma, na kaburi tayari kunipokea. Njoo Bwana uniokoe.
Sasa nakuita Bwana, njoo hima hima kwangu, jicho langu linakutazama Bwana wangu.
Bwana wangu,
Njoo uniondolee shida na mateso haya, moyo wangu unakutazama Bwana, wewe ni ngao yangu.
Naamini wewe Bwana ndiwe uwezaye kuniondolea haya maumivu ya moyo wangu. Nakuomba wewe Bwana, tazama mateso yangu, usiutazame udhaifu wa moyo wangu. Bwana wangu, fungua sikio lako,
Sikio usikie sauti yangu,
fungua macho yako, utazame, ewe Bwana, niongoze Bwana wangu,
macho yako kilio changu, niongoze mbinguni kwa Mungu Baba,
niishi na wewe Bwana, wewe Bwana
wangu milele yote.
Bwana wangu, fungua sikio lako,
Sikio usikie sauti yangu,
fungua macho yako, utazame, ewe Bwana, niongoze Bwana wangu,
macho yako kilio changu, niongoze mbinguni kwa Mungu Baba,
niishi na wewe Bwana, wewe Bwana
wangu milele yote.
Kila siku ninasongwa na maneno ya dhihaka, Bwana wangu, ndugu zangu wote wamenikimbia. Njoo Bwana uniokoe.
Uliniona toka mbali.
Kwake Mungu, kwake Mungu, tazama mimi kanijalia karama ya kuimba.
Na mtazamaji wa Tumaini TV, karibu sana katika sehemu ya pili ya Sauti Live. Kama nilivyokuambia, ni kuinjilisha tu ndiko kunakohusika katika kipindi hiki. Na leo niko na kwaya ya BMM, moja kati ya kwaya ambazo zinafanya vizuri sana katika swala zima hili la uinjilishaji kupitia muziki mtakatifu Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Tumeshuhudia kazi zao mbalimbali ambazo wanazifanya wakiendelea kuinjilisha kwa namna tofauti tofauti, hivi hata wamekuwa mfano bora kwa kwaya nyingine. Ni kutoka parokia ya Mtakatifu Yohane wa Mungu Yombo Vituka. Mimi ni Mary binti wa Yuda. Mary Yuda ni mmoja tu, kwa moyo mkunjufu na kukaribisha sana Ogopa Matapeli. Mary ni mmoja tu. Kabla tujasonga mbele kupata kuwafahamu tena vizuri, najua tunawafahamu Maana sio wageni sana katika studio zetu jamani, si ndio? Wazima, tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Mmependeza sana. Na mtazamaji, kabla tujapata kusikia sauti nzuri kutoka kwao, tumetoka kutazama wimbo wa Moyo Wangu, ikiwa ni utunzi wake marehemu Steven Limila, wakiwa wameimba kwaya hii ya BMM Yombo Vituka. Tupate kusikia sauti zao, lakini nikuombe radhi kwa sehemu ya kwanza kutokuwepo leo kutokana na changamoto mbalimbali zilizojitokeza, lakini hakuna shaka tunaendelea kumwimbia Bwana katika roho na kweli. Sasa tusikie sauti nzuri kutoka kwa yai ya BMM Yombo Vituka. Karibu. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Mtiribu, njoo hapa. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli.
Katika roho na kweli tumwimbie Bwana.
Jina lako tafadhali?
Naitwa Claudio Simon Butungo.
Butungo. Wimbo unaitwaje na mtunzi wake ni nani?
Unaitwa Tulishukuru Jina, umetungwa na Pius Paul Fubusa.
Wow. Fubusa yuko wapi jamani? Jamani, popote ulipo na kusalimia Fubusa, eh? Yuko mwisho wa reli. Fubusa, una kesi hapa. Jamani, mimi naona mmenoga kwanza, mmenoga sana tu. Lakini kuna wengine pia wamenoga zaidi. Hebu njooni jamani. Kamati ya ufundi eh? Kamati ya muziki. Na nyie ni walimu.
Hapana, mimi ni mpiga vyombo.
Majina yako?
Naitwa Wenceslaus Clemens Kapanga.
Kapanga. Unapiga chombo gani?
Mimi napiga kidufu.
Kidufu.
Ndio.
Hey, hebu chukua kwa kidufu jamani. Unapiga kidufu. Hebu tupigie tusikie walau tupate ile test ile. Kidogo tena mtazamaji apate ile test unavyopiga kidufu. Inatosha, inatosha. Hapa mwenzangu, tumwimbie Bwana katika roho na kweli.
Katika roho na kweli tumwimbie Bwana.
Jina lako?
Naitwa Thomas Nicolaus Ignace Raymond Mvula.
Ignace Mvula. Na wewe mwenzetu ni mwalimu, mtilibu ama?
Hapana, ni mwalimu mtarajiwa lakini napiga tumba hizi.
Okay. Unapiga tumba.
Yep.
Tupigie kidogo basi tumba zile takatifu zenyewe zenyewe, au sio? Ehe.
Kuimba ni raha jamani, eh? Wacha we. Wacha we. Asante Ignas jamani. Makofi kwa Ignas. Na mwana mmoja anataka kucheza kisebene sebene huko nyuma. Nyinyi? Oho. Mtazamaji, ni kwaya ya BMM kutoka Yombo Vituka, moja kati ya kwaya zinazofanya vizuri sana ndani ya Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, na tuko nao hapa kuendelea kuinjilisha. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa kipindi hiki, umewaona mara kadhaa hapa, eh? Kwa hiyo hatuna mengi sana, ni burudani zaidi, si ndio? Asanteni jamani. Aha, mwenyekiti, njoo basi tuzungumze kidogo. Mpeni raha mwenyekiti jamani. Mtazamaji, kwaya hii ufanyaji wake vizuri wote ule unaongozwa na mwanamama hapa kama mnavyomuona. Madam mwenyewe ndio anasimamia katika kwaya hii. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu tena.
Asante.
Mwenyekiti, tutarajie lini albamu yenu mpya?
Kuanzia mwezi wa 9 mpaka wa 11.
Mwezi wa 9 mpaka 11. Itakuwa na nyimbo ngapi?
Itakuwa na nyimbo 7.
Nyimbo 7. Hii ni albamu ya ngapi itakuwa kwenu?
Itakuwa ni albamu ya 7. Lakini tuna single pia ziko 4.
Albamu ya 7 na single 4. Mauzo yako vipi katika albamu hizo 7?
Kiukweli mauzo yako mazuri. Albamu 6 tulizonazo.
Okay, hii inakuja ndio ya 7.
Ndio ya 7. Mauzo yako vizuri na isitoshe sasa hivi mambo ya mitandao tunauza sana mitandaoni kuliko kutumia CD au flash. Kwa hiyo inategemea ni kwa namna gani mmejipanga. Mkijipanga vizuri basi mauzo yako mazuri.
Mara nyingi kina dada ama kina mama wameonekana sio watu wanaoweza kuongoza kitu fulani ama jambo fulani. Unawezaje kuongoza hii kwaya mami?
Ni kwa neema tu ya Mungu. Na si kweli kwamba wamama au wadada hawawezi. Wamama wanaweza sana na wamama ndo kila kitu. Tena wakati mwingine hata hawa baba wanaongozwa na kina mama, japokuwa ndo tunawapa ile kofia, wao ndo baba, wao ndo kila kitu. Lakini hekima na mambo mengine yote huku mama ndo anashauri. Kwa hiyo si kweli kwamba mama hawezi. Akiamua, akijitambua, anaweza.
Unaionaje nafasi ya mwanamke katika kwaya yako? Tayari wewe ni mwenyekiti ambaye unaiongoza hii kwaya. Kuna mwanamke mwingine ana title yoyote ndani ya hii kwaya?
Wapo wengi. Hapana, siwezi kumtaja mtu, lakini mimi naona wako wengi ambao wanaweza kuongoza.
Walimu wa kike wameonekana kuwa wachache sana. Inasemekana wanaogopa nota. Vipi kwako?
Ni kweli hata kwangu pia ni changamoto, lakini tunamshukuru kamati ya liturujia na muziki wameanzisha darasa humu kwangu. Naona kuna wanawake kama 10 sasa, sina hakika kama watafika mwisho kwa sababu hiyo kazi ni ngumu, lakini wamejitokeza kwa wingi na wana kiu ya kujifunza. Na baadhi kama mmoja walau wanaweza kuanza kusolve, na mimi pia ni mtarajiwa.
Wow. Kwa hiyo tukutegemee Madam
Madam Caroline.
Caroline akisoma nota vizuri kuliko Mwalimu Fubusa. Mimi sijasema jamani. Mtazamaji, ni mwenyekiti wa kwaya ya BMM Yombo Vituka Bikira Maria Mama wa Mungu, ndio tuko nao hapa tukibadilishana mawili matatu kuhusiana na muziki mtakatifu, lakini pia tukiinjilisha kupitia kipindi hiki cha Sauti Live. Si kuinjilisha tu, hapo ulipo tunasali mara mbili, maana unaambiwa anaimba vizuri anasali mara mbili. Sisi tunaendelea kusali mara mbili kila Dominika kupitia Sauti Live. Kuna yeyote ambaye yuko kwenye darasa la muziki hapa? Nataka mabinti. Edita. Wacha eti kauchuna, hebu njoo hapa Edita. Hey, au nota zinakusumbua shoga yangu? Eh? Mapendo.
Daima mapendo.
Daima. Jina lako.
Kwa majina naitwa Edita Loveness Kristo Mkasiani Mbawala.
Darasa linasemaje la muziki ndugu yangu?
Ndo kwanza tumeanza.
Lakini mambo unayonaje?
Tunamshukuru Mungu tunaenda vizuri.
Kwa hiyo tukutarajie kumwona Mwalimu Edita pale akiwa.
Kwa sababu nimeshaanza ni mtiribu, kwa hiyo huko pia mtarajia mazuri.
Wow. Changamoto gani umekutana nayo?
Bado sijapata.
Bado.
Ndio.
Yaani unaona mambo mtelemko tu sasa.
Chini ya Fubusa hakuna kinachoharibika.
Wacha we, Fubusa yupo jamani. Fubusa popote ulipo kuna salamu zako huku kutoka kwa Edita. Mtazamaji, ni mmoja kati ya wasichana ama wanawake waliojitokeza kwenda kusoma masuala ya muziki mtakatifu, maana kina kaka wamekuwa wengi kila siku kila siku, kina dada kwa nini nyuma? Kama mwenyekiti ameweza kuongoza kwa yeye yenye watu wengi na ikafanya vizuri, kwa nini msiweze jamani? Sikuamua eh? Kuamua eh? Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Basi naomba mchukue nafasi zenu. Na mtazamaji, ni kwaya ya BMM kutoka Yombo Vituka, parokia Mtakatifu Yohane wa Mungu, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Tayari kuna jumbe nyingi zimenifikia, lakini kwa wewe ambaye unaungana nasi kwa wakati huu, nambari zetu ni 0767303038. Tafadhali usipige, naona wanapiga wengi tu hapa. Tumia namba hii kwa ajili ya kutuma ujumbe mfupi tu. Tayari nitakwenda kusoma jumbe ambazo zimenifikia hapa. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Tumsifu Yesu Kristu. Kwa jina anaitwa Ana kutoka parokia ya Roho Mtakatifu Segerea. Wanakuwa wamependeza sana, ila nimempenda huyo mdada aliyepo karibia na ngoma. Pia mtangazaji, nimependa sauti yako. Nitajiunga BMM usikonde. Si mtanipokea jamani? Alafu na mimi naenda kusoma mziki, si ndio eh? Nitasomaje nota? Chezea mimi wewe. Haya, huyu anasema anaitwa Regina Estariko kutoka Kagera. Hakika kwaya BMM iko vizuri sana. Tumsifu Yesu Kristu. Ongera kwa wanakwaya BMM, wanafanya vizuri sana. Ila Karisti Kadafa yuko wapi mwenyekiti? Karisti Kadafa yuko wapi? Njoo mwenyekiti, usemee kwenye kisemeo mwenyekiti.
Asante, tumsifu Yesu Kristo. Mwalimu Kadafa kwa sasa hayuko na sisi muda mrefu, alikuwa na changamoto ya afya na mara nyingi hayuko hapa Dar, anaishi Mwanza.
Haya mtazamaji, umepata jibu eh? Hapa sisi tunasema hatuna mbambamba eh? Uswahilini tunasema hivyo, si ndio eh? Haya, asante mwenyekiti. Haya, huyu anasema tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Anaitwa Anastasia kutoka parokia ya Mwadui Shinyanga. Wanakuwa wamependeza sana. Alafu sauti ya kwanza wananikosha sana jamani, sauti ya kwanza mnamkosha huyu kutoka Shinyanga. Haya, huyu anaitwa mtazamaji, kwa wewe ambaye unapiga tafadhali usipige, unatukwaza, tunashindwa kusoma jumbe vizuri. Anaitwa Flora Mosha wa Mbagala, anasema wananibariki sana. Mnambariki Flora jamani. Kristu. Anaitwa Anastasia Lucas, anatokea Tanga Kange, kanisa la Mtakatifu Maria wa Rosali, kwaya ya Yombo BMM nimeipenda sana tena sana. Mungu aendelee kuwaongoza katika uimbaji wenu. Hakika mmependeza sana jamani, ilo vibe la kwaya master nimelielewa, na binti Yuda umenoga hatari. Kwaya master uko wapi? Amekuelewa huyu? Ila hajaniambia anaitwa nani. Haya bwana, zimefika, amesikia kama umemuelewa. Haya, wewe unaipiga jamani, usipige tena. Tumwimbie Bwana. Anaitwa Zakaria Hiral wa Chanika, nimewapenda bure wanakwaya wote, wamependeza sana. Wasalimie sauti ya zege bila kumsahau Jordan. Where's Jordan? Jamani, ayupo Jordan. Haya, ila zimefika usikonde. Kwa majina anaitwa Grace, nimefurahi na wimbo wa moyo wangu uliimbwa na kwaya Mtakatifu. Kwaya Bikira Maria Mama wa Mungu, Yombo Vituka. Wanakwaya BMM wamependeza sana. Jamani, mbona asante za chini chini hamjiamini? Yes. Anaitwa Mwalimu Emmanuel Kasanga, anawapongeza wanakwaya, amependeza sana, hongereni sana. Endeleeni kutupa burudani za Injili, tuko pamoja. Ni Michael Nyawenga kutoka Mbeya Ubaruku. Michael mnamjua? Aha, ni mwana mmemfurahia sana. Tumsifu Yesu Kristu. Anaitwa Margaret Nagabona, anatokea Kabuhima, Ekaristi Takatifu, jimbo la Kahama. Wanakuwa wamependeza, nawe pia mtangazaji umependeza. Yaani nyinyi hamjaniona muda wote.
Mpaka mtazamaji ananiambia jamani, sio vizuri hivyo. Mapendo. Anaitwa Dora Alan kutoka parokia Mtakatifu Katalina wa Thiena Kawe. Hakika wamependeza sana pamoja na wewe mtangazaji na wapenda bure. Mungu awabariki katika kazi hiyo ya uinjilishaji. Asante sana kutoka Kawe. Tumsifu Yesu Kristu. Anaitwa Beni kutoka parokia Yohane. Do, anapiga tena huyo. Kutoka parokia Yohane Mbatizaji Useri Rombo. Mtangazaji na wanakwaya mmependeza sana, pia uimbaji uko vizuri. Hongereni sana, msalimie mwalimu mtarajiwa. Huyu atakuwa edita huyu na madam. Sasa ole wako, miaka ipite hapa tumuone edita anafundisha. Mimi nitakufuata. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Agustino Kiwale kutoka parokia Sadani Ukelemi Kigangoni anasema du, mmedamshi na sare zenu pamoja na uimbaji, mnatoa voko ya maana, nampongeza na kwaya master ametisha balaa. Dada Mapendo, na wapongeza wanakwaya wametisha kweli. Yeye ni mwalimu Joseph kutoka parokia Mtakatifu Agustino Manundu Tanga. Karibuni Tanga, ila sauti ya tatu mmetisha, hata mimi naimba sauti ya tatu pia. Dada umependeza, asante. Na mtazamaji, sio kama makofi hayo ndugu zangu. Sauti ya tatu hao, mko vizuri. Haya. Mtazamaji, siku zote nakwambia Jumapili show ni moja tu. Utaipata wapi? Kupitia Tumaini TV, ni Sauti Live pekee. Endelea kutuma ujumbe wako kupitia 0767303038 kama una lolote la kutaka kufahamu katika kwaya hii ya BMM Yombo Vituka. Wakati tunakwenda mapumziko, nitarejea.
Uliniona toka mbali.
Kwake Mungu, kwake Mungu, tazama mimi kanijalia karama ya kuimba.
I know. Uliniona toka mbali.
Kwake Mungu, kwake Mungu, tazama mimi kanijalia karama ya kuimba. Mpenzi wangu wa moyoni, simama tucheze, nikushike mkono, unikumbatie mpenzi wangu, mpenzi wangu wa moyoni, simama tucheze, nikushike mkono, unikumbatie mpenzi. Watu wote simameni, Karibu nasi tuigonge chazi, tuserebuke. Mpenzi wangu wa moyoni, simama tucheze, nikushike mkono, unikumbatie mpenzi wangu, mpenzi wangu wa moyoni, simama tucheze, nikushike mkono, unikumbatie mpenzi. Hakika Mungu ni mwema, kwa lile alipangalo, hakuna yeyote wa kulipangua. Wazazi wetu hongera kwa kazi mloifanya, kutulea vema, twawashukuru. Mpenzi wangu wa moyoni, simama tucheze, nikushike mkono, unikumbatie mpenzi wangu, mpenzi wangu wa moyoni, simama tucheze, nikushike mkono, unikumbatie mpenzi.
Tuserebuke, tuserebuke, tuserebuke kipenzi changu.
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 Niwe kipenzi changu niliyekuchagua, mama watoto wangu.
Mpenzi wangu,
Wewe ni mume wangu niliyekuchagua, baba watoto wangu.
mpenzi wangu,
Mimi niwe Adamu na wewe uwe Eva, mama watoto wangu.
mpenzi wangu,
Mimi niwe Eva nawe uwe Adamu, baba watoto wangu.
mpenzi wangu,
Na watoto wetu tutakaopewa tuwatunze vema.
mpenzi wangu.
Tudumishe upendo, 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 tudumishe furaha, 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 tudumishe amani, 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 tudumishe upendo, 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 tudumishe furaha, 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 tudumishe amani, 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 amani.
Mume wangu, kipenzi changu, tuishi kwa amani, asali wangu. Mume wangu, kipenzi changu, tuishi kwa amani, asali wangu.
Uliniona toka mbali,
Kwake Mungu, kwake Mungu, tazama mimi kanijalia karama ya kuimba.
uliniona toka mbali.
Kabla Songa mbele kupata burudani nyingine. Mimi nina swali kidogo kwa mwalimu hapa.
Niulize.
Nilitaka useme hivyo. Mwalimu, kwaya ya BMM imekuwa ikifananishwa sana na kwaya ya Mtakatifu Kizito Makuburi. Unafikiri ni kwa nini? Tazama basi kamera, mtazamaji akutazame.
Sasa okay. Ufananishaji ni suala la mwanadamu mwenyewe. Kwa hivyo siwezi kusema kwa nini wanafananisha hivyo, labda uimbaji ama vyovyote, lakini inapokuja swala la kufananisha ni swala la mtu kama mtu, kwamba hawa wanafanana na hawa kwa mtazamo wake mwenyewe. Lakini mimi nafahamu BMM ni BMM na Kizito ni Kizito. Kwa hivyo ufananishaji ni swala la personal.
Na kuna tofauti yoyote kati ya BMM na Kizito?
Absolutely ipo.
Okay.
Ndio.
Tunaweza kuifahamu?
Sasa ili niseme tofauti, maana yake ningekuwa ninawafahamu pia na Makuburi. Lakini kwangu mimi okay.
Basi ndugu yangu tuachie hapo. Haya, mtazamaji, ni kwaya ya BMM Yombo Vituka. Sitaki nikuchoshe, jumbe ni nyingi sana, lakini hebu tupate tena kusikia sauti zao nzuri. Karibu.
Mnatisha sana. Jipigeni makofi mengi sana. Na mtazamaji, nikikwambia BMM ndio hawa sasa kutoka Yombo Vituka. Na kama vile wengine walikuwa wakifananisha fananisha, lakini mwalimu kaniambia ni mtazamo tu wa mtu binafsi. Unatazama Sauti Live kama ndo kwanza unaungana nasi na kwaya ya BMM kutoka Yombo Vituka. Wakati huu basi nipate kusoma jumbe zako, ni nyingi mno, ila tafadhali usipige. Anaitwa Amosi Msuva. Msuva tena. Amosi Msuva, parokia ya Msolo au jamaa Kilombero. Tumwimbie Bwana. Anasema wanakwaya hao wanaimba kiuweledi na wanaume wamekuwa fashion na pambo zuri. Jamani. Wanaume mpo? Mko vizuri jamani, simesikia ameambiwa eh? Ehe, nairudia hii. Anaitwa Amosi Msuva wa parokia ya Msolwa ujamaa Kilombero. Anasema tumwimbie Bwana. Wanakwaya hao wanaimba kiuweledi na wanaume mmekuwa fashion na pambo zuri. Da, huyu anayepiga huyu anatuharibia utamu. Na pambo zuri la kundi hilo, bora waendelee. Nimeambiwa muendelee wanaume. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Anasema nimefurahi kuona mwenyekiti mwanamama, kwa kweli nampa kongole, pia nampa moyo asiogope nota, maana ndio chachu ya muziki wenye ladha. Pia msalimie Edita, yeye ni Bernard toka Rombo. Bernard kutoka Rombo. Edita anakusalimia pia kwa niaba. Tumwimbie Bwana. Hongera sana mwanamama mwenyekiti, saluti. Anasema Lucas, yeye yuko Kilwa. Anaitwa Peter Matias Mchikoma, yuko parokia ya Utatu Mtakatifu Sanya Juu. Kwa kweli mpiga ngoma umenifurahisha sana. Hebu mpigie tena kidogo jamani, umemfurahisha huyu kutoka Sanya Juu Moshi huko. Basi punguza hasira. Makofi kwake jamani, mpiga ngoma. Jamani, kuimba ni raha eh? Kuimba ni raha eh? Mtanipokea nikija huko. Aha, ya tumsifu Yesu Kristu. Anaitwa Happiness kutoka Kibaha, wamependeza sana pia wanaimba vizuri. Hongereni, mmependeza. Tumsifu Yesu Kristu. Anaitwa Adelina, anasema yeye ni mwimbaji, nimefurahi kusikia sauti zenu, kwa kweli mnaimba vizuri sana. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Huyu ni Specioza kutoka parokia ya Nkinga, jimbo la Tabora. Wanakuwa wamependeza sana na Mungu awatie nguvu kwa utume. Edita, unaniangalia kwa huruma. Uje unajua nota hapa. Tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu. Anaitwa Janet kutoka Chekelehi. Chekelehi, sijui ni Chekeleni haya. Chekeleni huko eh? Arusha eh? Moshi. Okay, anasema ongereni kutoka huko Chekeleni, wanakwaya, hakika Mungu yu mwema, kila wakati tumwimbie katika roho na kweli. Haya, anasema David wa Karatu, ongereni kwa utume, kuna chumvi sijaisikia jamani. Kinanda. Lakini si umepata kusikia testi yao jamani eh? Si ndio eh? Haya, tumsifu Yesu Kristu. Yeye ni Reginald kutoka BMTL Dodoma. Nawapongeza sana wana BMM kwa kazi hiyo ya uinjilishaji. Asante sana kutoka Dodoma. Tumsifu Yesu Kristu. Anaitwa Reginald kutoka, amerudia tena huyu tayari nimeshamsoma. Mapendo. Yeye ni Ansi kutoka Iringa. Nimependa upigaji wa tumba. Du. Hey. Haya, amependa upigaji wa tumba huyu kutoka Iringa, yes. Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina anaitwa Angel Lugata kutoka Shinyanga. BMM Kwaya wamependeza sana. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Gertrude, parokia Mtakatifu Teresa wa Avila, bila shaka. Hongereni wanakwaya, mmependeza sana, mko vizuri.
Huyu anasema naomba wimbo wa moyo wangu kama kumkumbuka marehemu Steven Limila, lakini tuliucheza hapo mtazamaji, au umechelewa? Haya basi mimi sitii neno. Likiwezekana jambo litafanyika, ila wimbo huu tumeucheza. Naomba waimbe wimbo wa moyo wangu, amerudia tena, huyu ni Ilali. Mwingine huyo tena Gertrude anasema tayari Gertrude nimekusoma. Mtazamaji tafadhali naomba usipige jamani, mbona hivyo lakini? Kristu wanakuwa wamependeza, hasa huyo kaka anaopiga hicho kitu cha mkononi. Kinaitwa kinini? Kiduku, kidufu. Kidufu. Hatari. Ongera mpige kidufu. Watu na vidufu vyao. Tumsifu Yesu Kristu. Yeye ni Adeline Nyanda kutoka Dodoma anasema ongereni. Ongereni kwaya BMM, mnafanya vizuri, wanakwaya wamependeza sana. Tumsifu Yesu Kristu. Adeline Nyanda umerudia tena, umetuma nyingi mapendo. Yeye ni Mama Moja kutoka Mbinga Mpapa, wamependeza sana anasema. Haya, mtazamaji, jumbe ni nyingi na muda nao unazidi kututupa. Tuweze kusikia tena sauti nzuri kutoka kwa BMM, alafu nitarejea kusoma jumbe zako, lakini nikuombe radhi kwa wewe ambaye sitaufikia ujumbe wako. Karibu.
Nimehubiri habari za haki katika kusanyiko kubwa, si ndio? Bwana unajua. Asafi kabisa, wimbo mzuri sana, ila kuna staili moja mimi sijaelewa huko nyuma. Eti mwenyekiti, wewe inaruhusiwa katika kwaya? Staili gani? Hiyo staili yao. Njoo mwenyekiti, njoo. Mwenyekiti, mimi nimekuuliza hiyo staili yao kina kaka kule nyuma inaruhusiwa na kwa nini waicheze leo?
Jibu ni kwamba inaruhusiwa. Ndio.
Nenda tu, nenda tu. Wataka msaidie mwenyekiti? Njoo.
Mtangazaji usikereke sana, ni matukio ya wiki, subiri mpaka wiki iliishe tutatulia.
Mtazamaji wa Tumaini TV, burudani unaipata kupitia Tumaini TV na si kwingine bali ni Jumapili kupitia Sauti Live. Shukrani kwa muda wako, muda unatutupa mkono. Naomba nisome jumbe walau mbili tu. Jumbe ni nyingi, nasoma jumbe mbili. Anasema tumwimbie Bwana. Anaitwa Jacob Philemon, jimbo kuu la Mwanza. Mtangazaji umetisha. Asante sana. Amina sana. Huyu anaitwa Sam Mabomba kutoka Kahama, wanakuwa wamependeza sana. Mungu awape kumtumikia. Naomba nitamatishe kwa jumbe hiyo. Asante kwa kuichagua Tumaini TV, asante kwa kutazama Sauti Live. Kwa niaba ya kwaya ya Bikira Maria Mama wa Mungu BMM kutoka parokia ya Yohane wa Mungu Yombo Vituka, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, niseme asante sana na karibuni tena. Mungu azidi kuwainua kwa viwango vingine yani. Amina sana. Mimi ni Mary binti wa Yuda. Siku zote nakwambia Mary Yuda ni mmoja tu. Ogopa matapeli. Endelea kutazama vipindi vinavyofuatia hapa Tumaini TV. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Tunapata burudani nyingine ya mwisho. Asante.